Nam, raha zikiendelea kwa mashabiki wa Young African, watoto wa Jangwani. Karibu tena Mtebe TV kujua yaliyoandikwa leo kwenye magazeti mbalimbali, hususan kwenye habari za kimichezo. Leo ikiwa ni tarehe 26 ya mwaka 2024 mwezi Mei. Na nikianza na gazeti la Mwanaspoti, wao waandika hii sasa sifa, Yanga yaleta kombe kwa chopa ya izima Tabora United. Hiyo ilitokea hapo jana kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambapo helikopta ilitua kwenye uwanja huo kwa kulileta kombe la mabingwa Yanga kwenye sherehe zao hizo. Na baada ya hapo mchezo dhidi ya Tabora United ulipigwa hapo na wakaondoka na ushindi mnono. Fei Aziz Ki weka niweke, Simba Azam vita nzito kwenye kuwania nafasi ya pili ya ligi kuu, na mpaka sasa umesalia mchezo mmoja, kila mtu akiwa anahitaji nafasi hiyo, na Azam akiwa ana nafasi kubwa kwa sababu ana magoli mengi kuliko Simba. Imebeba Man U kombe la FA. Na leo kwenye michezo kadha wa kadha, La Liga ni Sevilla na Barcelona kuchezwa saa 4 kamili usiku. Huku gazeti la Nipashe wao wakiandika Aziz Ki anogesha sherehe, vita yake na Feitoto ya kolea, Mtibwa Sugar ya shuka rasmi. Mtibwa Sugar sasa wameiaga rasmi michuano hiyo ya ligi kuu. Ten Hag sina uhakika kubaki. Na kwa upande wa gazeti la Habari Leo wao waandika Yanga ufalme rasmi, Ki atoa neno usajili, na kwa heri Mtibwa Sugar, Coastal raha, mbio za nafasi ya pili moto ligi kuu bara, na Changalawe ashindwa kufuzu. Na mbio za nafasi ya pili ni moto kweli kweli kati ya Simba na Azam, huku mpaka sasa hivi Azam wakiwa ndio wanashikilia nafasi hiyo kwa kuongoza kuwa na magoli mengi dhidi ya Simba. Na kwa upande wa gazeti la Mzalendo wao waandika Yanga Sports Club yafunika Tanzania ya lamba mamilioni ya Kafu. Feitoto atoa msimamo wa Azam, huku Man United ama bingwa FA. Ndivyo walivyoandika gazeti hili la Mzalendo. Na gazeti la Wamachinga wao waandika Yanga bingwa, Feitoto jino kwa jino, ufungaji bora ligi kuu, Coastal ya kata tiketi ya michuano ya Kafu, Morrison mbioni kujiunga na APR. Ndivyo walivyoandika gazeti hili la Wamachinga. Lile gwaride la Wanajangwani linaendelea tena leo kwenye kulipeleka kombe.